Kama unavyoona hapo, muuni amechoka, amejilaza hapo hapo. Haya ndo maisha yetu, na hamna kitakachomgusa hapa. Si katikati ya jiji bana, popote unajilaza, tunawazoa wakazi wakipita wala hawana shida naye. Kwanza anasafisha jiji, si unaona ameokota makopo yake, maybe usiku kucha amechoka, amejilaza hapo unapoona. This is life man in the city. Maisha kama haya tuko wengi sana tunaoishi maisha haya. Much respect. Mwingine huyu hapa kama unavyomuona, huwezi kujua kama ni binadamu amelala hapo. Angalia alivyojifunika gubi gubi. Alafu kwa mbele ndo mzigo wake ameulalia ili mtu asiuchukue. Kama unavyoona hapo, huyo ni binadamu amejilaza na kujifunika. Huo wa mbele mzigo wake aliouokota usiku kucha, maybe you never know. Hii kazi ni ngumu ajabu. Haya ni makutano ya Morogoro Road na Samora Avenue. Hii ni junction maarufu sana. Hii yote ni Samora Avenue. Ni avenue fulani hivi cool sana, lakini ni very very rush road, sababu inatoka Posta inaelekea nje ya mji, inaelekea Nyerere Road ambayo inaelekea uwanja wa ndege. So hii ni very rush road, ni barabara fulani hivi iko very busy. Kwa mbele kule ukienda kuelekea kule ni Posta, na haya magari yanavyokuja yanaelekea Nyerere Road, yani airport na outskirt of Dar es Salaam kama vile Gongo la Mboto. Hii yote ni Samora Avenue. Ni avenue fulani hivi cool sana, lakini ni very very rush road, sababu inatoka Posta inaelekea nje ya mji, inaelekea Nyerere Road ambayo inaelekea uwanja wa ndege. So hii ni very rush road, ni barabara fulani hivi iko very busy. Kwa mbele kule ukienda kuelekea kule ni Posta, na haya magari yanavyokuja yanaelekea Nyerere Road, yani airport na outskirt of Dar es Salaam kama vile Gongo la Mboto, Keko. So one of the busiest road in city center ni hii barabara ya Samora Avenue. Yeah. Na huku ndo kunapatikana mabureau change mengi mengi. Kipindi cha Magufuli yalifungwa fungwa, lakini this area is popular for a lot of bureau change. Hii eneo, hii sehemu inakuwa na mabureau change mengi sana, maduka ya kubadilishia fedha, maana watu wengine hawajui maana bureau change, maduka ya kubadilishia hela. Okay, tuelekee baharini, maana tushafika bandarini, ni hapo mbele tu. So let's go to the ocean view, na wanakopanda maboti kwenda Zanzibar ndio huku tunakoelekea. Yeah, na hii ni Station nyingine ya tuseme kama kituo kingine cha mwendokasi, watu wanapanda na kushuka. Yaani moja ya magari ya mwendokasi ambayo ni yale marefu yameungwa mawili kama unavyoliona hapo lilivyokunja. It's one of the long buses of mwendokasi. Naliona lilivyokunja hapo kama train fulani hivi. Kwa ndani huko ndo watu wanaingiaga na kukata tiketi. Hii sehemu inaitwa Nyerere Square. Gari linasimama hapo, watu wanashuka wanaingia ndani, ndo wanashuka kwa kule mbele. Mwendo kasi ndo mabasi yake haya. Sasa hapa ndo tumefika bandarini, yani sehemu ambapo wanapanda boti wanaenda Zanzibar. Ndo hapa tumefika sasa. Kwa mbele pale, hizi ndo ofisi za Bakhresa, boti za Bakhresa ndo hapa. Kama unavyoona jina imeandikwa Azam Marine. Kwa hii ni property ya Bakhresa. Watu wanakopanda boti, ndo ofisi za kukata tiketi. Ndo tushafika, ndo bandari ni huko kwa mbele ni baharini of course. Hivi kwa bandarini kwenye ofisi za boti za kwenda Zanzibar ndo hapa. Yaani hapa ndo stendi ya kupanda boti kwenda Zanzibar, ndo maeneo haya. Hili ni kanisa maarufu sana la Wakatoliki. Ndo anakaa wanamuita nani yule? Kanali Pengo, sijui Kardinali Pengo. Ndo makao, tuseme kama makao makuu ya Wakatoliki ndo hapa. Ndo kanisa hili hapa St. Joseph sijui linaitwa. No, is it St. Joseph? Yeah, basically hii ndo makao makuu ya Wakatoliki Tanzania kwa Kanali Pengo, Kardinali Pengo sijui anamuita. Na this one ndo kanisa hili hapa. Na kwa hili ndo headquarters za Wakatoliki tuseme. Kwa Kardinali Pengo, Kardinali is more than askofu nadhani.